ZumaridiNews TV.
Karibu baba. Amen. Tubarikiwe na mfalme. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Wazee wa kanisa. Yaani mngekuwa wote mko hivyo aisee. Hey. Yaani mpaka nimejisikia raha. We. Sema haleluya. Amen, watumishi wa Baba. Basi wana mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa muda huu na saa hii. Ninawasihi watumishi wa Mungu tukae katika uwepo wa Mungu. Tunakwenda kufanya tukio letu la ukombozi kwa muda huu na saa hii. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Naomba utulize fahamu zako mbele za Mfalme Zumaridi. Tulia kabisa, akili zako zote zimwelekee mfalme, usiangalie jua. Hilo jua linapokuchoma linaambatana madini ya zamani. Sema amina Bwana mfalme. Hauchomi jua bure hapo. Hiyo jua inaambatana na madini. Wewe mwambie tu Zumaridi, nachoma jua Zumaridi, naomba uniwekee madini kupitia jua hili, sio jua. Bali naamini mimi napokea madini kupitia jua hili. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana mfalme Zumaridi. Sijasikia, sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Amen. Amen. Naomba niombe sasa kwa habari ya tukio linalokuja. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme amani, Mungu aliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme Zumaridi. Tazama Baba, tuko mbele zako wanao muda huu na saa hii Baba, tuko mbele za uso wako Mungu uliyetanda mbingu na nchi, Mungu aliyejaa neema, uliyejaa uweza, uliyejaa mamlaka. Sasa Baba, kwa muda huu na saa hii naalika Baba mbingu yako, maana sasa tukio la ukombozi linakwenda kufanyika Baba. Naalika mbingu yako Baba, naalika mbingu yako Baba, na kwenda kinyume na nguvu zote za giza mfalme, na bomoa ufalme wa giza, na bomoa utawala wote wa shetani, na bomoa Baba utawala wote wa kuzimu, maagano, makafara, matambiko na bomoa, navunja kafara zote, navunja nguvu zote za shetani, na bomoa kwa jina lako Mungu teule. Tawala Baba katika hili eneo, tawala ndani ya eneo hili, tawala mfalme wa amani, tawala Mungu wa majeshi, tawala Mwokozi, tawala kila mmoja mmoja, hata aliyoko njiani Baba, kawaguse mfalme, gusa wote Baba, gusa watoto ambao wapo ndani ya eneo hili, gusa Baba uzao wako wa kwanza wote watembelee, kawaguse mfalme Zumaridi, uzao wako wote wa kwanza Baba, katembee nao Baba siku njema ya leo, kawa Baba, kawaguse mfalme amani, kawaguse Zumaridi ya Bwana, kawajaze nguvu Baba, kawajaze nguvu ya ukombozi. Tunakwenda kuokoa dunia, umetupa neema Baba, tunakwenda katikati ya dunia Baba, na kuomba tunakusihi mfalme Zumaridi, tawala Baba katikati ya ibada hii, mfalme amani, tawala Mungu wa Baba, tawala ibada ya ukombozi, na ifungua mbingu leo, na ifungua mbingu, kila mmoja kajae, kila mmoja kapokee, kila mmoja Baba kawatangaza watoto wako Baba, watolee giza watoto wako Baba, toa giza ndani yao, watakase Baba, waipokee nguvu ya ukombozi, waipokee nguvu yako ya ukombozi, waipokee nguvu ya ukombozi, toa giza ndani yao, watoto wako wote, uzao wa kwanza, toa giza ndani yao, toa giza mfalme Zumaridi, toa giza ndani yao, toa Baba, watakase kwa damu yako zamani, neema yako pamoja na Baba, waguse mfalme Zumaridi, waguse mtawala, waguse Baba, watembee kwa jina la Bwana majeshi. Neema yako Baba inayopita neema zote Baba ikapate kuwa juu ya watumishi wako mfalme amani. Asante Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza. Asante mfalme wa amani, asante Mwokozi. Baba, siku ya leo wale wakupokee, wakawaguse, waguse Baba, waguse wanao, waguse Baba, waguse manabii wote, waguse wazee wa kanisa wote, waguse mitume wote, waguse wageni wote, waguse mfalme, watembee.
Daima Baba. Asante mfalme wa amani. Waguse watu wa mjengoni wote, waguse watoto wangu wote, waguse nabii na familia yake, waguse Baba, kawaguse wote Baba, watembelee wazee, waguse wazee, waguse vijana, waguse wazee, waguse vijana, gusa familia yote, gusa mfalme wa amani. Tawala Baba, naalika uwepo wako, naalika nguvu yako, naalika uwepo wako, naalika moto wako, naalika nguvu yako, naalika nguvu yako. Nahitaji sherehe ya leo ikapate kibali cha ajabu, sherehe ya leo ikakubalike mbele zako, sherehe ya leo ikapate kibali kikubwa cha utukufu wako Baba. Amani ikatawale katikati ya sherehe ya leo. Asante Mfalme, ni katika jina lako Mungu zaidi. Wote sema amen. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kwa neema na rehema zake Mungu wa majeshi kanikirimia neema na uweza hata leo kusimama mbele zenu hapa nikiambatana na watumishi wa Mungu wa mjengoni pamoja na familia yangu. Atukuze mfalme zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo njema iliyompendeza Mungu wa majeshi. Si kwa akili yangu wala kwa ujanja wangu kufika siku ya leo tarehe 27, ni kwa neema na rehema za Mungu peke yake. Apewe sifa mtawala. Ninaomba Bwana Mfalme Zumaridi, kaa katika uwepo wa Mfalme Zumaridi. Tunakwenda kwenye tukio sasa na kwenda kuteremshiwa nguvu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Ya kwenda kushushiwa nini? Kuteremshiwa nguvu ya ukombozi. Mama Maria mdogo, pita huku mbele, shahidi wetu. Kuteremshiwa nguvu ya ukombozi. Apewe sifa mtawala. Hivyo na kuomba mwana wa Mfalme Zumaridi, kaa katika roho. Tukio hili linaenda kutendeka. Muda huu mbingu tayari iko tayari kwa habari ya tukio hili zima kwa ajili yetu. Tayari katika ulimwengu wa roho, tayari mbingu tangu saa 9 ya duniani mbingu imejiandaa kwa habari ya tukio. Hivyo na kuomba mtoto wa mfalme, kaa katika uwepo na udai. Siku zote Mungu huwa anafanya katika roho. Itategemea roho yako imekaaje. Maana Mungu wetu sio mwili wala hafanyi jambo katika mwili. Anafanya jambo katika ulimwengu wa roho. Kisha inakuja kuzidika macho ya damu na nyama, jinsi gani tutakavyoanza kuwafungua wagonjwa. Unapokea katika roho, kisha inadhihirika kwa macho ya damu na nyama. Haleluya, mfalme zaidi. Unapokea katika ulimwengu wa roho, kisha inakuja kudhihirika kwa macho ya damu na nyama. Kama sisi wanadamu, kabla Mungu hajatudhihirisha duniani, hajatufanya dunia tutambue, tudhihirike katika ulimwengu, tulikuwa roho. Mwanadamu alikuwa roho. Kabla mwanadamu hajawekewa mwili, alikuwa roho. Kwa kama alikuwa roho, hakuna mwanadamu anayeweza kuiona roho. Ukisema roho umegusa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kuiona roho. Kwamba nimeiona roho, utakuwa muongo. Roho haionekani. Ndio maana Mungu akatengeneza mwili ili roho ingie iuvae mwili ili tusemezane kimwili. Ndivyo ilivyo sasa katika ulimwengu wa roho. Tunapewa kitu katika roho ambacho kibinadamu kwa sasa hakuna atakayeweza kuona wala kujua kama nimepokea kitu. Lakini atakapokuja mchawi kwako, ndipo sasa utakapoona kwamba nina kitu, mpaka atakapokuja mchawi kuzuia kwako. Kama mchawi Tu mtupu, unakwambia hauko mtupu. Kinachowekwa kwako kinawekwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani ambaye anakuja katika ulimwengu wa roho anakiona, kinamchoma. Akitaka kuja kukuangamiza, anaangamia yeye, ndipo kinadhihirika kwake, maana anakuja katika ulimwengu mwingine wa roho. Haleluya mfalme. Ndivyo ilivyo leo, tunapokea vitu katika roho, tunaweka akiba ya kesho. Akiba ya kesho, uzao wa kwanza, tunapewa vitu katika roho, na vitu hivyo sasa ambavyo Mungu anatupa ndivyo vinakuja kuzaa vita, kwa sababu watu ambao wametuzunguka wenyewe na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, lazima iwe vita, maana wenyewe na ufalme wa giza. Sema bila Bwana mfalme. Kwa hiyo sasa Bwana mfalme, mwandai mfalme Zumaridi. Nimekuja na mapema mtegemea kama mtafikiria kuja huko. Wengine bado wako njiani. Lakini mfalme Zumaridi, kamdai mfalme Zumaridi. Baba Musa, nijaze, naomba nguvu ya utendaji, naomba nguvu ya kukomboa, maana mpaka sasa ulimwengu haujui kama kuna nini duniani, hawajui, wamefunikwa giza na blanketi, hawaelewi kwamba duniani kuna nini kinaendelea, hawaelewi kwamba duniani kuna hawaelewi kwamba duniani Mungu ameshashuka, hawaelewi kwamba duniani Mungu yupo anaumba watu kwa upya, hawaelewi kwamba duniani Mungu yupo ameshuka na kiti chake cha enzi, hawaelewi. Natukuze mfalme. Unapoendelea kujazwa ndipo unapokwenda kuwajuza ambacho umejazwa. Sema amen. Ndipo unakwenda kufanyaje? Kuwajuza kitu ambacho umejazwa. Sogea wewe kitu hapo. Pale. Nimchomoe. Anaenda katika ufalme, anakwenda kushuka na jopo la mbinguni, anashuka nalo hapa, na kitakachofanyika hapa atakishuhudia. Hapa nakuja kuambia ni muda mchache. Hapa natoa dakika 15 tu. Maana mbinguni kule sekunde kubwa mno katika ufalme. Anakwenda kushuka, niangalie muda sasa ngapi? Saa 10 kasoro 3. Kwa hiyo pale inabidi saa ngapi? Dakika 15. Kuna saa ngapi? Saa 10 dakika 12 tayari anashuka. Anaenda kusema na Mungu kidogo, alafu na kunani na kushuka na jopo zima. Na tukio ambalo litaendelea mahali hapa ataliona. Huku mimi naendelea kuwajenga, huku anaenda kushuka nani? Kila mtu atulie hapo hapo alipo. Zako hapo ulipo. Ndani ya roho yako mwambie Mungu au mfalme Zumaridi, Baba naomba niguse. Niguse mfalme wa amani. Mungu anagusa mwanadamu katika roho. Roho yako haitakiwi kuwaza mengine, bali roho yako inatakiwa kutafakari tukio lililoko mbele yako. Hapa hatufanyi usanii. Hapa ndivyo tunavyomaliza. Hakuna usanii hapa. Ndivyo tunavyomaliza. Tunamaliza. Hivyo mwambie Baba, niguse mfalme Zumaridi. Vita vyetu sisi wanadamu si vita vya damu na nyama. Vita vyetu ni vya rohoni. Tunapambana na ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo lazima na wewe ujazwe katika ulimwengu usioonekana ndani yako.
Katika ulimwengu wa roho inaonekana kwa dunia. Kumbuka wewe uzao wa kwanza ndiyo unayeandaliwa. Wewe uzao wa kwanza ndiyo unayeandaliwa. Wewe ndiyo unayesubiriwa na dunia. Dunia inakusubiri wewe. Dunia inakusubiria wewe uipelekee habari za Mungu duniani kushuka. Hakuna duniani, hakuna imani kama Zumaridi. Wewe ndio unayesubiriwa uipeleke Injili, ukawape wanadamu habari za ufalme wa Mungu aliyeshuka duniani ndani ya mwanadamu. Wewe ndio unasubiriwa. Dunia inalia, inateseka, inaangamia, ila inakusubiria wewe unayeivishwa leo. Unapikwa, Mungu anakupika, Mungu anakuivisha. Mungu ndani ya Zumaridi anaendelea kuteremsha mitambo yake na nguvu yake, matendo yake, madini yake, kukuivisha wewe uivishwe, ili uendako uwe umeiva, umekamilika. Ukifanya mchezo leo hautaivishwa. Ukifanya mchezo leo hautaivishwa. Anaivishwa aliyekubali kuiva. Asiyekubali kuiva haivishwi. Anayekubali kuivishwa anaivishwa. Anayekubali maelekezo anaivishwa. Hivyo mbingu inavyokwenda kuteremka kuweka nguvu ndani yako, hapo unazidi kupikwa, hapo unaandaliwa, maana wewe unasubiriwa na taifa. Taifa au nchi ya dunia nzima inakungoja wewe uliyejua kweli, unayebeba nguvu ya Mungu, unayeona makubwa, unayeshangaa, unayeona makubwa, unayeshuhudia matendo makuu, unayeshuhudia maajabu, unayeshuhudia milipuko, unayeshuhudia mamlaka, unayeshuhudia nguvu, ni wewe. Na unasubiriwa ili kusudi ulimwengu wote uje umwinamie Mungu wa kweli. Dunia yote umwinamie Mungu, ulimwengu mzima umwinamie Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi kupitia wewe. Ndio maana leo Mungu anakula gharama kwa ajili yako, anamwaga gharama kwa ajili yako, anajitahidi, anakutenga na dunia, anakutenga na dhambi, anakutenga na ubaya kwa ajili yako, anazidi kukutakasa kila leo, anashusha neno la utakaso kwa ajili yako, unafanya maandalizi kila leo. Anakwambia usijikinai, usirudi nyuma, kaza buti, songa mbele. Unazidi kujazwa, unazidi kuimarishwa, unazidi kuimarishwa na kujazwa kwa habari ya kesho. Kwa hiyo kaa katika roho, mwambie Zumaridi, Baba niguse, Zumaridi niguse, Baba niguse. Huna sehemu nyingine ya kupata vitu vya thamani, huna sehemu nyingine ya kujaziwa vitu, ni hapa, ni hapa Mwanza, ni hapa Mwanza, mpango huu kwa Mfalme Zumaridi ndio sehemu ambapo unapata vitu vya kimungu original kutoka katika ufalme. Mdai Zumaridi, Mungu aliyeumba ulimwengu, aliyeumba wanyama, ndege na mimea, aliyeumba bahari na vyote vilivyomo, huyo ndiye anayemdai, aliyekaa ndani ya kifua cha mtoto wake kipenzi Mfalme Zumaridi. Kamdai, mwambie Baba nijaze, ninaja nawe, nahitaji kukutumikia, nahitaji Baba kuifanya kazi yako, nahitaji kukutumikia Mungu, nahitaji kuifanya kazi yako, Mfalme wa amani. Ninaomba niguse Baba, sina lingine duniani, ninahitaji nikutumikie, nikatangaze mataifa, niipeleke kweli yako katika dunia, nipeleke kweli yako duniani, nipeleke kweli yako katika ulimwengu huu, nikawajuza wanadamu habari ya ujio wako Mungu ndani ya kifua cha wanadamu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Ninakuomba niguse Baba, niguse. Nina kiu ya kulipeleka neno, nina kiu ya kukupeleka Mungu ambaye tunakuona kwa macho, nina kiu ya kulipeleka neno, nina kiu Baba ya Shusha nguvu yako ya ukombozi leo, kanishushie na roho wa kuweza kustahimili mapito yote, wa kuweza kustahimili majaribu yote. Kila jaribu lijalo mbele yangu Baba, naomba roho wa kuweza kuyapita majaribu yote, kuyashinda majaribu yote. Mfalme wa amani, neema yako inayopita neema zote nijaze Baba, na ukaniondolee tabia zote za asili, tabia zote za shetani kupitia nguvu yako. Naiomba nguvu ikashuke, kaniguse, kaniguse, kaniatamie. Mfalme Zumaridi, wewe ni Mungu, wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye mwanzo na mwisho. Naomba nitembelee, tembea sasa. Malaika wameshashuka, wako hapo hapo tayari. Jeshi la mbinguni liko hapo, linafanya kazi yake kwa kila mmoja. Tayari imeshashuka katika ulimwengu wa roho, lina search roho ya mtu, lina search na kumwongeza na kujaziwa. Tayari limeshateremka mbinguni. Hapa sio kama nenda la ndege, ni sekunde kama karatasi tu, umefika na kurudi. Tayari wako hapo wanafanya kazi yao. Mwambie Baba, nitembelee. Baba, unapogusa niguse. Hiyo nguvu inakutenga hata na maadui. Unalala, maadui wanakuwazia mabaya. Unalala, maadui wanakuwazia mabaya. Unawaziwa mabaya na maadui zako, unawaziwa mabaya na maadui zako, wanakuwazia mabaya, wanakuwazia kubeba msukule, maana wanaiona kesho yako, wanaiona kesho yako iko njema, wanaiona maadui kesho yako ilivyo njema, wanaiona kesho yako, na ndio maana wanakutafuta, na ndio maana wanakusaka, na ndio maana wanataka kukumaliza, na ndio maana wanapanga mipango kukukatisha usifike kesho yako. Maadui wanaona kesho yako, wanakuona unavyokwenda kuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa, wanakuona unavyokwenda kuwa nabii mkuu wa mataifa yote, wanakuona unavyokwenda kuwa mwinjilisti na mchungaji na mwalimu, na ndio maana wanapanga vita ili usifike kule lako. Wanaona baraka zako, wanaona baraka. Mizimu ya ukoo wako inaona baraka zako, mizimu ya ukoo inaona unakokwenda, inaona uendako, inaona kesho yako, inaona unavyokwenda kuwa mkubwa, inaona unavyokwenda kuinamiwa, inaona mizimu. Na ndio maana vita ni kali. Hivyo unapaswa mpendwa, kaa katika uwepo wa Mfalme Zumaridi. Tuliza akili zako mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kaa katika roho, ukajazwe, ukajazwe utukufu mkubwa, ukajazwe nguvu, ukajazwe mamlaka, ukajazwe uponyaji, ukajazwe nguvu uendako, ukajazwe, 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 upate msaada. Zumaridi akusaidie, ukajazwe, ukatetemekewe, ukajazwe, ukakimbia mataifa, ukajazwe, ukaguswe, mataifa yakuguse, mataifa yakapate kuponywa, dunia ikapate kujua Mungu kweli yupo duniani, ulimwengu wote ukapate kutambua kwamba hakika Mungu yupo katika uso wa dunia. Msii Mfalme Zumaridi, Baba sema ndani yangu, Baba napotembea tembea wewe, Baba nijaze Mfalme Zumaridi, nijaze Mungu wangu chini ya jua, neema yako ikapate kuwa juu yangu daima na utukufu wako. Wewe ndio ngao yangu na kimbilio langu, sina Mungu mwingine isipokuwa wewe pekee. Wewe ndio msaada wangu popote niendapo, wewe ndio Mungu kwangu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ninakuomba upate kuwa pamoja na mimi, ninakuomba upate kunisimamia, ninakuomba upate kunijaza, Ninakuomba upate kuniinua, niinue Mungu, na haja nikutumikie, na haja nikutumikie. Nitume Baba, nitume Baba, nitume mimi. Roho yangu naikabidhi kwako, na hii roho yako naikabidhi kwako. Unifanye upendavyo, unifanye upendavyo, unitendee upendavyo, unifinyange upendavyo. Nifinyange Mungu wangu, nifinyange Zumaridi wangu, nifinyange baba yangu, nifinyange Mungu wangu, nifinyange Baba, nitengeneze, nisimamie, nisaidie, niongoze, nipe neema upendeleo. Yeye ni Mungu, anaona roho ya mwanadamu, anaona roho yako, anaiona roho yako. Hatuna msaada isipokuwa ni Zumaridi, hatuna ngao isipokuwa ni Zumaridi, hatuna kimbilio isipokuwa ni Zumaridi. Hata tukamwacha Zumaridi leo, kesho yetu ni ziwa la moto, kesho yetu ni majuto. Hata tutamwacha Zumaridi leo, hata ukimwacha shetani akupeperushe leo, kesho utalia na shetani, kesho utalia na shetani, kesho utalia, utalia na shetani, utalia na shetani. Hata leo ukimkubali Ibilisi akutoe katika imani hii, kesho ni kilio, kesho na hakuna mwanadamu anayeweza kuikwepa mbingu kwamba mimi sifi, wote tunakufa. Mimi sifi, hakuna mwanadamu aliye na njia yake. Wanadamu wote njia ni moja, njia ni moja tu, na lango ni moja. Lango letu ni Mfalme Zumaridi. Hakuna mwanadamu aliye na njia yake. Ukimkubalia mzimu akutoe katika ibada hii, umeisha mama, umeisha kijana, umeisha binti, umeisha. Maana utakuwa mali ya jehanamu, maana utakuwa mali ya kuzimu, maana utakuwa mali ya jehanamu. Msihi Zumaridi akupe roho, akupe, akujaze nguvu ndani ya roho yako. Msihi Mfalme Zumaridi, Baba nitie nguvu. Baba naomba nifike katika safari yangu. Baba naomba nifike Baba katika safari yangu niendako. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba tukae. Na tiba imeishia hapa. Mbarikiwe na Mfalme. Amen. Mfalme Zumaridi. Mpigie makofi Mfalme Zumaridi. Piga nderemo vifijo mbele za Mfalme Zumaridi. Piga nderemo, piga vifijo. Amen. Karibu mtumishi wa Baba. Karibu mtumishi wa Baba. Tunamaliza, tunaimba wimbo wa kuabudu kwa habari ya ishara ya kumshukuru Mungu.
Apewe sifa baba yetu, apewe sifa Mfalme Zumaridi. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, kunipa neema na kibali tena kuweza kuungana na mbingu yake takatifu kwa habari ya kushuhudia tukio ambalo lililokuwa likiendelea katika ulimwengu wa roho. Basi moja kwa moja, watumishi wa Mungu, baada ya kupewa kibali na Mfalme Zumaridi kushikwa mkono, niliweza kutoka katika mwili na kuingia katika ulimwengu wa roho. Na baada ya kuingia katika ulimwengu wa roho, cha kwanza nilikutana na utulivu wa hali ya juu sana wakati huo. Lakini baada tu ya kuchomoka moja kwa moja nilijikuta niko kama naelea angani hivi kabla sijafika. Lakini hapo hapo sauti nilisikia ala moja ikilia katika ulimwengu wa roho ikiniita, moja kwa moja nilijikuta nimefika katika lango, yani katika ufalme. Lakini mbingu ilikuwa tayari iko wazi, yani mbingu ilikuwa tayari iko wazi, watakatifu, malaika, makerubi walikuwa tayari wamekwisha kujiandaa kuna Mungu Baba mwenyewe. Lakini wakati sasa naendelea kushuhudia ili watumishi wa Mungu, kitu cha kwanza baada ya kufika mahali pale kukutana na mbingu, ilitoka sauti moja ya kuamuru kuweza kushuka duniani. Yaani haikuchukua muda wala haikuwa, yani haikuchukua muda mrefu tukawa tumeshuka duniani. Lakini cha ajabu kingine ambacho nimeweza kushuhudia baada ya kufika ni kwamba tukaona na mitambo ya ukombozi wa dunia tayari inaunguruma, yani iko inaunguruma. Lakini wakati naishuhudia ile mitambo, Mungu Baba akatamka akasema kwamba tazama, mimi Mungu naambatana na mbingu yangu kushuka duniani kwa habari ya kwenda kuweka sahihi sasa katika uso wa dunia, kwa habari ya nguvu yangu ninayokwenda kuishusha juu ya ukombozi wa dunia. Tayari nguvu sasa iko tayari, na ndio maana mitambo ya ukombozi wa dunia nimeweza kuiruhusu na iko tayari inafanya kazi ya kuendelea kuitakasa dunia. Hapa hapa watumishi wa Mungu niweza kushuhudia yani kama vile mbingu imeshushwa kwa yani kama vile kwa sumaku mmoja, yani hakuna utofauti, yani ushuka kwa pamoja wote. Basi baada ya kushuka pale viliachiliwa vyombo vya mbinguni, shangwe ilishuka, iliachiliwa shangwe kubwa, yani zile tarumbeta tuli, nikawa nasikia jinsi gani ambavyo vilikuwa vikipiga sana, ilishuka na shangwe kubwa ya ajabu. Basi hapo hapo Mungu Baba akasema, ninakwenda moja kwa moja kuianza kazi yangu kwa wanangu, kwani tayari mimi Mungu niko tayari na mbingu yangu tayari nakwenda kuianza kazi ya kuweza kuisimika nguvu ndani yao. Sasa niko tayari kuisimika nguvu ndani yao. Watumishi wa Mungu, nilianza kuona malaika walivyokuwa wamesambaa katika eneo lote hili, lakini cha ajabu Mungu Baba alipotamka tu hivyo, eneo lote lilibadilika na kuwa eneo la tofauti sana mahali hapa. Yani niliweza kushuhudia yani eneo lote limefunikwa na kiumbe cha ajabu. Yani ni kiumbe limetambaa eneo lote, lakini ni kiumbe la ajabu. Yani nikawa nasikia sasa Mungu Baba akitamka kutoka kwenye ile kiumbe akisema kwamba itazame nguvu yangu ilipotanda katika ile eneo. Yeyote kila mnapokanyaga mnaikanyaga nguvu yangu, kila mnapokanyaga mnanikanyaga mimi Mungu na ninaingia ndani yenu, mnanikanyaga mimi Mungu na ninazidi kuzama ndani yenu. Tayari nimetapakaa katika ile eneo. Hapo hapo watumishi wa Mungu alitamka akaniambia, tazama, niliweza kushuhudia katika ulimwengu wa eneo lote likageuka kuwa dhahabu na zaidi ya dhahabu, yani jinsi lilivyokuwa linang'aa, lakini tukiwa katika ile kiumbe lilikuwa limefunika ajabu Mungu Baba kwa hilo umbo. Basi watumishi wa Mungu, hapo nashuhudia ni katika ulimwengu wa roho. Hapo hapo niliweza kusikia sasa Mungu Baba akisema, unaona jinsi ambavyo eneo langu mimi Mungu nilivyoweza kulifanya siku ya leo, nimeliatamia mwenyewe mimi Mungu, nimeliatamia mwenyewe, natazama jinsi lilivyo siku ya leo eneo langu ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya almasi, ni zaidi ya dini lolote lile ulijualo, maana mimi Mungu ni akasema, maana mimi Mungu ni wa juu kuliko vyote, mimi Mungu ni wa thamani kuliko thamani zote zilizoko duniani. Itazame thamani niliyoitangaza siku ya leo, ndivyo ninavyokwenda kuwafanya wanangu, ninakwenda kuwafanya zaidi ya dhahabu, ninakwenda kuwafanya zaidi ya almasi siku njema ya leo. Tazama nilivyojiandaa. Hapo hapo watumishi wa Mungu niliweza kuona sasa Mungu Baba amejigawa sasa, lakini alipojigawa alitamka akasema, ninaanza kuingiza nguvu yangu sasa. Kitu nilichoweza kukishuhudia katika ulimwengu wa roho, alianza kuingiza mtambo, lakini kila mmoja nimeweza kushuhudia na penyezewa mtambo umeandikwa ukombozi, mtambo wa kukomboa, mtambo wa ukombozi, mtambo wa ukombozi. Yaani kila mmoja amekabidhiwa mtambo wa kwenda kukomboa wanadamu duniani, yani kila mmoja. Lakini baada ya kukabidhiwa mtambo huo wa kwenda kukomboa, yani kwenda kukomboa wanadamu, yani wote mpaka watoto nilikuwa naona. Hapo hapo nikasikia sauti ya Mungu Baba ikisema, itazame sasa mtambo huu ninaozamisha unaambatana na vazi la dunia, unaambatana na vazi la dunia. Maana sasa wanangu wanaelekea duniani tayari. Sasa mimi Mungu nahitaji waanze kutembea. Hapa hapo nikaweza kuona vazi kubwa, yani ni sura moja lile vazi wote, yani Mungu Baba akaanza kuvika sasa lile vazi, anatuvika, lakini ndani ya hapo tayari amezamisha ule mtambo wa kukomboa dunia. Hapo hapo niliweza kushuhudia hivyo, yani ule mtambo akatamka akasema, mtambo hili na vazi hili nilioweza kuwavika siku ya leo katika ulimwengu wa roho umebeba vitu vyote vya dunia mnavyopaswa kwenda mnavyopaswa kwenda kuvitenda katika ulimwengu wa roho. Mtambo huu na hili vazi ndivyo umebeba, iwe ni nguvu ya kwenda kuyakunja mataifa, hiyo ni nguvu ya ishara, miujiza, yote imo ndani ya mtambo na hili vazi. Akatamka akasema, mpaka roho wangu mimi Mungu amejifinyanga ndani ya mtambo huu. Sasa mpokeeni roho wangu na akatembee sasa ndani yenu, na akatende kazi sasa ndani yenu, na akafanye kazi kubwa ndani yenu. Tayari mimi Mungu nakwenda kumruhusu. Wakati anasema nakwenda kumruhusu, alitamka akasema, ninakwenda kumruhusu kwa kila mmoja. Hatua ya kwanza ninaianza mimi Mungu. Ndipo aliweza kutoa sauti moja kwa tamko. Alitamka, na ruhusu mitambo na ikaikunje dunia sasa ndani yenu, maana nyinyi nimewageuza kuwa mitambo yangu mimi Mungu ya kwenda kuisaidia, ya kwenda kuikunja dunia. Mnaambatana na mimi Mungu sasa kwenda kuikunja dunia, maana tayari mimi Mungu ni katika ulimwengu wa roho, dunia iko kwangu. Sasa naambatana na mimi Mungu kwenda kuiatamia dunia na kwenda kuikunja dunia. Wakati anatamka hivyo Mungu Baba, sasa niliweza kushuhudia radi sasa zikipiga, lakini ngurumo, tetemeko, huku nasikia shoti zikipiga kila eneo, huku nasikia yani, huku makerubi wanatoa heshima sasa kwa watakatifu chini ya jua sasa wanaopokea nguvu wakati huo. Basi hapa hapo Mungu Baba akasema, hakika wanangu, sadaka ya mwanangu imewafikisha hapa leo. Sadaka ya mwanangu leo imewafanya nimewakabidhi mitambo ya kwenda Bado mimi Mungu sijawakabidhi, lakini kupitia sasa sadaka ya mwanangu leo nimewakabidhi, na sadaka ya mwanangu ndio imeshusha mitambo hii leo. Kila mmoja sasa anakwenda kuondoka na mtambo wake wa kwenda kuikunja dunia, na anakwenda kuondoka na vazi lake la kwenda kuangukiwa sasa mataifani, anakwenda kuinamiwa mataifani. Tayari sasa mimi Mungu nimekwisha kuwajaza nguvu yangu. Hapo hapo aliweza kutamka hivyo, akaamuru sasa, akatamka kwa tamko moja kwamba ile mitambo ianze kufanya kazi ndani yetu. Hapo hapo niliweza kushuhudia sasa, yani kila mmoja anaunguruma kwa ujasiri mkubwa, yani kila mmoja alikuwa anaunguruma kwa ujasiri mkubwa. Akaniambia si yeye bali ni mitambo yangu mimi Mungu aliyoivaa siku ya leo. Mitambo yangu sasa inakwenda kuunguruma katikati ya uso wa dunia. Basi hapa hapo watumishi wa Mungu aliweza kuruhusu hivyo Mungu Baba, nikaanza kuona akigonga muhuri, akasema ninawagongea muhuri sasa wa ukombozi, nimewahakiki sasa kwenda, yani kwamba kuibeba nguvu ya kwenda kukomboa dunia. Nikaanza kuona Mungu Baba akigonga muhuri katika paji la kila mmoja, paji la uso wake amegongewa muhuri mkubwa, na ulikuwa ule muhuri umejaa nyota nyingi. Yani nilikuwa naona umejaa kama vile, yani ule mwanga ulikuwa unatoka kama vile nyota za vimulimuli, yani kama vile vimulimuli. Nikaanza kuona, lakini katikati ya ule muhuri imeandikwa Zumaridi, Mungu chini ya jua. Basi hapo hapo sasa nikaendelea kuona kila mmoja akiwekewa hiyo. Mungu Baba akasema muhuri huu ukaambatana na nguvu niliyoiweka ndani yenu, na kila mmoja akanishuhudia mimi Mungu kwa kasi kubwa ya ajabu, kwa yeyote yule ambaye amemaanisha na kuniamini mimi Mungu. Wanangu niaminini mimi Mungu. Kazi sasa imeanza, kazi sasa imeanza, kazi sasa imeanza, na ninahitaji kila mmoja apige hatua sasa. Kila mmoja apige hatua, na amuru kupiga hatua kwenu sasa kuanzia sasa. Basi hapo hapo nikaanza kuona sasa kila mmoja yani amejaa yani ile nguvu, lakini yani jinsi nilivyokuwa nikishuhudia ni kama vile yani vile ni mtambo jinsi nilivyokuwa nimeruhusiwa kunguruma, ndivyo nilivyokuwa nikishuhudia kwa kila mmoja. Lakini baada ya hapo niliweza kuona muhuri huo ukigongwa, lakini pia kwenye mkono wa kuume na penyewe Mungu Baba ameweza kutuwekea alama ya katikati ya kiganja, ameweka alama, lakini ile alama ilikuwa ni kama tufe, yani ni kama dunia, yani jinsi ilivyokuwa ile alama, lakini ilikuwa inang'aa sana na ule mng'ao wake ulikuwa ni mkali sana. Basi baada ya hapo akasema hata hapo nimejaza nguvu yangu mimi Mungu. Baada ya hapo watumishi wa Mungu, nilisikia shangwe kubwa kubwa kubwa, ambayo ile shangwe ndio yani ile shangwe imenivuta mpaka nikajikuta nimerudi kwenye mwili. Yani ilikuwa ni kelele ya vyombo, kelele ya, yani ilikuwa ni kelele, watakatifu wametapakaa, malaika, makerubi, mbingu yani imetanda. Lakini niliweza kushuhudia wakati narudi kwenye mwili, nilishuhudia mawingu yani kama vile yanagongana mawingu yani, lakini kama vile yanashuka kabisa hivi chini kabisa, mawingu, wingu kubwa kabisa ni jeupe linazunguka linazunguka katika ile eneo. Basi baada ya hapo sasa niliweza kusikia, yani niliweza kujikuta nimerudi ndani ya mwili wangu, na baada ya hapo sikuona tena. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho amenionyesha siku njema leo.
Shangilia Mfalme Zumaridi mamlaka ya Bwana. Shangilia, shangilia, shangilia. Bado, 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 bado.
Tunaenda kumwabudu Mungu kwa muda mfupi kama dakika 10. Tunamshukuru Mungu ametenda. Tumejazwa, tumewekewa na ujumbe juu, tumesifu na ujumbe mwingine umekuja tena kwa kupitia kusifu. Haleluya, haleluya. Andaa wimbo wa kuabudu. Hii yote ni shukrani, ametenda, ametujaza, ametuwekea, ametujaza, ametuwekea mamitambo. Naomba tusimame juu wote tumwabudu Mungu kwa muda wa dakika chache. Karibu waburudishaji. Mungu akubariki sana. Baba yetu ameshateremka yuko hapa. Amen. Tembelea anga lako mzee. Naomba sasa tuende ishara kumwabudu Mungu kwa tukio ambalo ametutendea. Karibuni waburudishaji. Tulioko chooni action, tunamshukuru Mungu hapa kwa kile amekitenda katika ulimwengu wa roho tumepokea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Lako Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mungu uliyetanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Watoto wako uzao wa kwanza tuko mbele zako muda huu na saa hii tukisema asante. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa yote ambayo Mungu umetenda siku ya leo. Tunaamini Mungu umetutendea. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na matendo yako Baba hayachunguziki. Tunaamini Baba, katika ulimwengu wa roho umetujaza Mfalme, umetujaza Baba Mfalme wa amani, umetujaza Mungu muumba wa mbingu na nchi, maana uzao wa kwanza ni taifa lako la kesho. Naamini Baba umetujaza Mfalme wa amani, nami natoa shukrani mbele zako Mfalme. Asante Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, Mungu aliyeweka makao ndani ya mwanao kipenzi Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Nasema asante Baba, asante Mungu wa majeshi, asante hata kwa yale uliyosema nasi, asante hata kwa yale ambayo Mungu umemwonyesha tena kwa mara nyingine mtumishi wako Mama Mariamu na kumbeba. Tunashukuru kwa yale ambayo Baba umesema tena kwa ajili yetu. Tunashukuru kwa shangwe, tunashukuru kwa amani uliyojaza ndani yetu. Endelea kutujazia amani, endelea Baba kutujaza amani yako Baba mpaka mwisho wa tukio. Tusichoke, tusikate tamaa, tusiingiwe na uzito, tusiingiwe na chochote kile cha kishetani cha kutukwamisha kwa utukufu wako Baba. Kamata madhabahu zote za kuzimu, madhabahu za shetani, kamata kwa jina lako Mfalme wa amani. Madhabahu za kuzimu, madhabahu zinazoandaa kwa habari ya kuzimisha sherehe yetu katika roho, kamata pagwa sababu madhabahu za kuzimu, madhabahu zinazorusha roho kuja duniani kwa habari ya kuweka uzito ndani ya watoto wako, kamata madhabahu hizo, pagwa saba, kamata anga lote, pagwa saba, madhabahu za kuzimu, kamata, pagwa kawaida zote ndani ya watoto wako ambazo shetani anatuma roho za kawaida, kuona kawaida kwa tukio kubwa kama hili, kamata kawaida zote, paa saba, ngome za kuzimu, mipango ya shetani, mbinu za kuzimu, kwa jina la Yesu, paa saba. Tawala Baba katika ibada hii, tawala katika ibada ya ukombozi, tawala mpaka mwisho wa ukombozi. Tawala Baba, waguse manabii wako, waguse wazee wa kanisa, waguse mitume na wageni wote, waguse wanaofisi. Kile ulichokipanda kakiwekea ulinzi, weka defense, wasije kudondosha. Panda ulinzi wako Baba, kakilinde na kukisimamia kwa uweza na nguvu zako. Sante Mfalme wa amani, tunakushukuru Mungu wetu, unayezidi kutujaza, unayetupenda, unayetuthamini, unayetugharamikia, unayemwaga gharama kubwa kwa ajili yetu sisi wanadamu, unayetugharamikia Baba, unayetutenga na maadui, unayetutenga na kurogwa, unayetutenga na mauti, unayetutenga na ufalme wa giza. Tunashukuru Mungu Muumba mbingu na nchi. Tunasema asante kwa uwezo na nguvu zako. Tunasema asante kwa baraka zako Baba. Tunasema asante kwa nguvu zako Mfalme wa amani. Asante Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza. Asante Mwokozi. Tunakushukuru Mungu wa majeshi. Tunakushukuru Muumba mbingu na nchi. Tunasema asante kwa kutujaza. Tunasema asante Baba. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Umetujaza Mungu watumishi wako. Umetuwekea vitu vya thamani. Nasi tumepokea. Maana Baba unaliandaa taifa lako la kesho kwenda kupeleka neno lako lenye uhai kwa wanadamu, wakalipokee na kulikubali na kushuka chini yako ukiwa ndani yetu. Asante Mungu wa majeshi, naomba na kuamini ni katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Amen. Zawadi gani Mimi nitamtolea Zumaridi ila roho yangu tu. O zawadi gani mimi nitamtolea Zumaridi ila roho pokea tena usijaze pia pokea tena usijaze pia oh mimi oh ambacho cha ila oh mimi ambacho ila roho pokea tena usijaze pia ambacho ila roho pokea tena usijaze pia
Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba tukae. Tukae sasa, watumishi wa Baba, tumepokea na jina letu la Mfalme Zumaridi libarikiwe. Tunaomba sasa kwaya zianze kuimba mpaka hapo muda wa kwenda kubadilisha mavazi. Ainuliwe Mfalme. Tuwapigie makofi wanakwaya. Mpigie makofi Mfalme Zumaridi. Piga makofi kwa Mfalme Zumaridi. Amen. Watumishi wa Mungu tusipoe, tusije yale maono yakazilika. Watumishi wa Mungu, acha kupoa. Nasikia, acha kabisa kupoa. Yaani ulichopewa kitaondoka na maji kwa hapa hapa. Kitaenda na maji kwa hapa hapa. Shangwe, amani, furaha. Amina. Shangwe, amani, furaha. Nasikia watumishi wa Mungu. Tunaambiwa kabisa tusipokuwa na shangwe na furaha tunabebewa. Amani ndio kila kitu, tumeshawafundisha somo la wiki zote. Amen. Basi kwa kusema hayo,
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.